Assalamu alaikum warahmatullahi. Sana kunipatia fursa ndugu yangu. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuongeza maoni yangu na jukumu na mradi ambayo tumeanzisha ili tufikirie wale mashuhada za Palestina na ile tunaweza kuwafanyia wao, na jambo la kheri ni kutumia sunna na hadithi ya Mtume ambaye ilitueleza kwamba tuoteshe miti na miti haswa ya mnazi. Mti wa mnazi inaitwa the tree of life, na shuhada ni watu ambao hawajakufa. Kwa dini yetu ya Kiislamu mashuhada ni wako hai. Sasa best ni kitu kama hapo pahali watu wako na madrasa na msikiti na manyumba karibu na bahari, ni pahali pasafi ambayo tunaweza kuotesha miti za aina ziko mpya imetokea ya minazi ambayo inachukua mwaka 3 tu kwa kubwa, alafu mazao inatoka za madafu. Sasa kama kila nyumba ikichukua jukumu ya kuotesha mti moja kwa niaba ya shuhada moja, itakuwa mzuri kwamba tutakuwa tunafuatilia kila maulid na kukumbuka kwa shuhada wa Palestina kwa kuwaotesha mti moja, tuilinde. Baada ya mwaka 3 ikiwa tayari, inaweza kudistribute hizo madafu kwa tabaruk msikitini, ama inaweza kuuzwa sokoni ikasaidia pesa kujenga madrasa na msikiti, na zile gharama za kuendesha msikiti pia zinaweza kutoka. Kwa hivyo ndio tutafute nafasi na tutafute mbinu ya kujenga uchumi na tuondoe umaskini baina ya Waislamu. Shauri pande kama hizi tumefikiria, tumepitia, tumeona kwamba umaskini iko sana, lakini mpaka lini watu watakula sadaka tu? Tujijenge sisi kwa kutumia ardhi ya Mwenyezi Mungu. Na wakati unaotesha mti time hiyo, wakati mkono wako uko na mchanga, Mwenyezi Mungu anapenda sana ukiinua mkono wako kwa dua, wakati ule dua yako inakubalika guarantee. Shauri kuna msikiti ngapi duniani, kuna kanisa ngapi na pahali za kuabudu Mungu, wote wanainua mkono tupu. Lakini je, wewe ambaye uko na mkono wako imefanya kazi, iko na mchanga, okay, time hiyo unasaidia Mwenyezi Mungu kupanua riziki mbele, ili itasaidia binadamu, itasaidia mandege, itasaidia wanyama. Okay, wewe umefanya kazi njema, Mungu hawezi kuradhi dua yako. In fact inakimbia mbele kwa foleni. Shauri kuna dua nyingi zinaenda juu kila Ijumaa, Jumapili, lakini dua yako inaweza kwenda mstari wa mbele. Shauri wewe uliotesha mti, na wakati wa kuotesha mti ndio ulipiga dua yako. Kwa hizo mimi nilikuwa nasema kwamba tufuate hizi hadithi za Mtume kwa mapenzi ya Mtume, tusiwache maulidi peke yake, lakini tuifuatilie na mradi za kuotesha miti kwa wingi, especially mti wa mnazi. Na time hiyo tunawakumbuka mashuhada wa Palestina wenzetu, na tunasikia uchungu pia. Shauri kusherekea kwetu sio kusherekea, tunamsherekea Mtume, lakini huzuni iko kwa nyoyo zetu. Shauri tunakumbuka wale maskini hali yao ni mbaya. Sasa badala ya kupiga dua peke yake, wanasema siri ya suluhisho ni dua na dawa. Sasa dawa yake ni tuwakumbuke na miti za minazi. Inshallah wote wabarikiwe. Na micha mnaweza kupata mjini wa Mombasa, pahali ya KFA, roundabout pale Mwembe Tayari, ama unaweza kucontact Kenya Forest Service, wanaweza kuwapatia micha pia. Micha yenyewe ni ghali, ni kama 800 to 1000, lakini kama watu wakipanga vizuri wanaweza kuanzisha mradi ili wale ambao wanataka kuparticipate wajisajili, alafu tunaweza kupata sponsor hata kwa nchi zingine za dunia zinaweza kusaidia, kama uongozi ikichukuliwa na msikiti ama madrasa, alafu vijana waambiwe wasaidie kuotesha, lakini sio kuotesha peke yake, kuotesha na kuilinda mwaka 3 mwaka 5 ili mazao zitoke na zisiharibike micha. Shauri ile itakuwa ni amana ya mtu ambaye atakuwa amesponsor hiyo. Ndio maana ni muhimu sana tufanye hiyo kazi na tujenge uchumi zetu, jamii zetu wenyewe. Sisi Waislamu tujisaidie. This is the only way out. God helps those who helps themselves, wanasema Kizungu. Asante sana, shukran jazakallah.